Maaskofu nchini Tanzania waibuka tena, walalama vikali juu ya mauaji ya raia yaliyotokea nchini humo, waongea maneno mazito, wahitaji haki kama msingi wa lazima wa amani, wasema bila haki hakuna amani. Maaskofu wanukuliwa akisema taifa limejeruhiwa, taifa limepoteza heshima, na sio tu limepoteza heshima bali pia limepoteza watu. Wamedai watu wameuawa kiholela. Wamesema adhabu ya kuandamana sio kifo cha risasi. Wametamka wapo waliouawa wakiandamana, lakini wapo waliouawa pia kwa kufuatwa wakiwa majumbani kwao. Wamesema lilotokea halina maelezo wala msamaha, ni chukizo kwa Mungu. Tumepoteza haki. Hayo yametamkwa na maaskofu wa kanisa Katoliki nchini Tanzania kupitia kwa askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam Mhashamu Askofu Ruwaichi kwenye misa ya kuombea waliouawa iliyofanyika Novemba 9, 2025 jijini Dar es Salaam. Kabla sijakuacha umsikilize, tafadhali mtazamaji wangu ambaye bado huja subscribe, ni kusihi subscribe sasa ili usiwe unazikosa taarifa nyeti na nzito kama hizi. Bonyeza maneno subscribe kisha alama ya kengele. Hii ni chaneli yako pendwa kabisa Mseto Media. Msikilize askofu kisha uache maoni yako hapo chini.
Baba Askofu Mkuu, tunaomba sasa utuongoze.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Ndugu zangu wapendwa, taifa letu limejeruhiwa na taifa letu limepoteza heshima kutokana na yale yaliyojiri wiki ya uchaguzi mkuu. Sio tu limepoteza heshima, lakini limepoteza watu, raia ambao wameuawa kiholela. Katika masimulizi yanayoendelea, wako watu waliouawa wakiandamana, lakini adhabu ya kuandamana sio kifo cha risasi. Wako watu waliouawa wakiwa majumbani, wamefuatwa wakauawa wakiwa nyumbani kwao. Hilo halionyeshi sura ya Tanzania hata kidogo, na hilo halina maelezo, hilo halina msamaha, ni chukizo mbele ya Mungu. Katika somo la kwanza, mambo mawili yanadokezwa: haki na hekima. Tanzania tumepoteza muono wa haki, na mara nyingi katika mazungumzo yetu, aidha kwa makusudi au kwa ujinga, tunazungumza juu ya amani, lakini hatuzungumzi juu ya haki. Sasa hakuna amani bila haki. Hilo mliweke sawa vichwani mwenu. Haki ni msingi wa amani.
Narudia tena, haki ni msingi wa lazima wa amani. Jambo la pili lililojitokeza kwenye somo hilo ni hekima. Hekima ni wasifu wa Mungu, na mwanadamu mwadilifu anatazamiwa kuwa na hekima. Je, Watanzania tuna hekima? Katika somo la Injili, Bwana Yesu anatufundisha juu ya makwazo. Atakayemkwaza mmoja wa walio wadogo, afadhali kama angefungiwa jiwe kiunoni na kutumbukizwa baharini. Kwa maneno mengine, anayejiruhusu kushabikia au kufanya makwazo ni chukizo mbele ya Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapoadhimisha misa hii ya kuwaombea ndugu, jamaa, marafiki na raia wenzetu waliouawa wiki ya uchaguzi, tumuombe Mungu atuhurumie na atujalie hekima, atujalie tena utayari wa kutenda haki na kuwa wa kweli. Taifa letu limejeruhiwa na taifa letu limepoteza heshima. Sio tu limepoteza heshima, lakini limepoteza watu ambao wameuawa kiholela. Lakini adhabu ya kuandamana sio kifo cha risasi. Wako watu waliouawa wakiwa majumbani, wamefuatwa wakauawa wakiwa nyumbani kwao. Hilo halionyeshi sura ya Tanzania hata kidogo, na hilo halina maelezo, hilo halina msamaha, ni chukizo mbele ya Mungu.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.